Huu ni msumari wa moto.
Ahlan wa sahlan kutoka Wasafi TV, Charles William nipo hapa pamoja na Zungu kwa namna ya kipekee sana tukukaribishe kwenye mazungumzo ya Msumari wa Moto. Kwa siku ya leo kwenye Msumari wa Moto tupo na Daktari Godwin Mollel. Huyu ni mbunge wa jimbo la Siha mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni naibu waziri katika Wizara ya Afya. Dr. Mollel, kwanza hongera kwa kuchaguliwa kwa mara ya pili kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sababu kinyang'anyiro kilikuwa kigumu sana kutokea kwenye kura za maoni pale. Tofauti ya kura moja kati yako na mzee wa Toronto Agrey Mwanri.
Yes.
Mchakato ulikuwa mgumu sana, lakini ulirudi kwa mara ya pili kwenye jimbo lile, lakini
Goliati huwa apigwi mawe mengi, anapigwa limoja.
Kama Daudi. I see.
uchaguzi ule ulionekana kuwa mgumu sana, lakini umerudi.
Sio mgumu, ni mrahisi, jiwe moja. Hivi unakuwaje?
Kura moja ndio ilikuwa inafanya ionekane kama kinyang'anyiro kilikuwa kigumu.
Kirahisi mno, maana Goliati anapigwa jiwe moja.
Jiwe moja pekee.
Pale kwenye jimbo la Siha umerudi, lakini kwenye Wizara ya Afya pia umerudi, na umerudi kwa namna tatu. Umerudi kwa maana ya Dr. John Pombe Magufuli alipounda serikali baada ya kushinda uchaguzi alikurudisha, lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuchukua serikali bado ameendelea kukuamini katika wizara hiyo. Wakati unaingia kwenye siasa za ubunge ulikuwa na mawazo ya kuja kuitumikia wizara hii ukizingatia wewe ni daktari kitaaluma?
Hapana, sikuwahi kuwaza. Sikuwahi kuwaza. Nilichowaza ni ubunge. Kwa hiyo kikubwa mimi ni kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini kutumikia kwenye hii nafasi. Kikubwa ni kumwambia sitomwangusha, na wakati wote, wakati akitoa maelekezo, wakati akisema, tunamsikiliza na tunasoma anataka nini. Tunachomhakikisha hatutamwangusha. Yeah.
Na hauna ndoto nyingine kubwa hapo hapo? Sababu ndoto Suzan, ndoto sasa hivi naibu waziri, labda una ndoto ya kuwa fulani.
Hapana. Haitaka. Hapana, never. Mimi nataka niwe mbunge, na mbunge ndio kazi ambayo niliiomba kwa wananchi siku zote. Yeah.
Nimewahi kukusikia ukisema Tanzania ni sehemu pekee ambayo mtu yoyote kutoka katika sehemu yenye historia ya aina yoyote anaweza kuwa kiongozi mkubwa wa nchi.
Yes.
Sehemu zingine duniani ni vigumu sana. Kinachokufanya useme hivi ni kuangalia historia yako mwenyewe au unaangalia historia za viongozi wengine?
Kwanza kinachonifanya niseme hivyo ni kuiangalia katiba yetu, lakini kuiangalia sera za Chama cha Mapinduzi, demokrasia kubwa iliyoko kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini ni kumwangalia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nyie mnamuona jinsi anavyoiongoza nchi. Anaiongoza nchi kwa namna nzuri kubwa ambayo ameiweka demokrasia nzuri sana, ambayo ukiona misingi ambayo rais wetu anaiweka ya kidemokrasia ni misingi ambayo inaenda kusisimua vipaji mbalimbali, inaenda kusisimua vipaji mbalimbali, na mifumo ya Chama cha Mapinduzi na demokrasia iliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi na katiba yetu vile vile imejenga misingi mizuri sana ambaye kwamba kila Mtanzania ana fursa. Lakini ukiangalia jinsi Chama cha Mapinduzi inavyoendesha nchi, ndio maana unasikia elimu bure kuanzia msingi mpaka sekondari, lakini unaona hata watu wanapokwenda vyuo vikuu serikali inaweka mkono wake. Maanake kikubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi inaweka mifumo mizuri sana ambayo inamfanya kila Mtanzania awe na fursa. Lakini sio hivyo tu, ukisikia rais wetu Samia Suluhu Hassan anapozungumzia kwamba sasa hivi anasema, anatuelekeza kwamba yeye hatizami tu swala la afya kama ni swala la kijamii au ni social problem, anaitizama kama economic problem. Maanake ukiangalia wakati wa corona utaona nchi mbalimbali zimeshuka kiuchumi, ni kwa sababu ya corona. Lakini rais wetu anaenda mbali zaidi, anasema swala zima la lishe, anasema anawekeza fedha nyingi Kwenda kwenye eneo la lishe na huduma ya mama na mtoto. Maana yake ni nini? Rais wetu asungumzii tu lishe kwa maana ya shibe, asungumzii huduma ya mama na mtoto kwa maana ya kuondoa vifo vya kina mama na watoto. Anazungumzia swala la lishe na huduma ya mama na mtoto ili kutengeneza kizazi toka mimba inavyotunga, mtoto aweze kuhudumiwa tumboni na mpaka miaka 3 na 5 ahudumiwe vizuri ili aweze kuwa na akili kubwa. Maana yake mtu akishakuwa na akili kubwa, haijalishi background yake, ataweza kupenyeza na kwenda sehemu yoyote na kufanya kitu chochote. Na ndicho Rais Samia Suluhu Hassan anachokifanya.
Bwana Zungu.
Anasema, nimemnukuu hapo, anasema katiba iliyopo inatoa fursa kwa asilimia kubwa kwa kila Mtanzania.
Yes.
Kwa kipimo kipi? Maana ni katiba hii ambayo inalalamikiwa na baadhi ya Watanzania. Wewe unapima kwa kipimo kipi?
Inategemeana anayelalamika analalamika kwenye engo ipi. Kuna anayelalamika kwa sababu inamzuia yeye kwenda Ikulu. Kwa sababu anataka njia ya kihuni kwenda Ikulu, lakini kuna mifumo ya kuhakikisha nchi inaongozwa. Sasa inawezekana yeye anailalamikia. Ukiangalia wengi wanaoilaumu katiba yetu ni wale ambao wanazungumzia eneo dogo, tume ya uchaguzi, hawazungumzii swala la maendeleo mazima ya Mtanzania. Lakini tujiulize, watu wanasema katiba, katiba, lakini watu wanakompea na katiba ya baadhi ya nchi. Kuna nchi ambazo zinatajwa, singependa nitaje nchi yoyote hapa, lakini hizo nchi ambazo zinatajwa zina katiba nzuri sana. Hebu angalia kama hakuna machafuko kwenye maeneo yao. Kila uchaguzi, kila wakati kuna kuwepo na unrest za kijamii. Lakini ukizungumzia hilo pia, mimi nachozungumzia pia ni kutoka mbali, kwa sababu mimi leo ni naibu waziri wa afya, si ndio? Lakini nilienda darasa la kwanza nikiwa sijui Kiswahili hata neno moja, najua Kimasai tu.
Uko unaongea Kimasai tu.
Yes, darasa la kwanza naanza sijui Kiswahili, na mara ya kwanza sijawahi kuvaa suruali wala kaptula.
Yaani wewe ulivaa suruali na kaptula kwa mara ya kwanza wakati unaenda shule?
Nilikuwa kaptula kwa mara ya kwanza nilivaa nilivyoenda shule, lakini baada ya wiki kadhaa nilikuwa na suruali. Mnajua ile suruali ya kina dada wanavaaga hii ambayo inaitwa skin tight, si ndio? Alafu na sweta ndio unavaa unaenda ukiumwa ukienda hospitalini na hauna viatu.
Ulikuwa na skin tight tu.
Ni ile tu unavaa kama skin tight ile, alafu unavaa na sweta juu, alafu ndio unapelekwa hospitalini kama umeugua. Alafu leo, lakini leo niko kwenye suti, ni Tanzania imenipa fursa. Lakini wakati naondoka mimi kwenda form 1, nilivyofaulu kwenda form 1 ilikuwa kwamba nitoroshwe nisiende shule. Lakini mwalimu mkuu alivyosikia aliripoti. Na alivyoripoti, kilichotokea ni kwamba mwalimu mkuu alikuja nyumbani na polisi kuhakikisha anapelekwa shule. Maana yake ni nini? Serikali ya Tanzania inashuka mpaka chini, mpaka kwenye mambo madogo madogo. Maana yake toka nikiwa na miaka 13 serikali imenisimamia kuhakikisha leo mimi ninafika hapa. Kwa hiyo kwa maana nyingine serikali yetu ni serikali ambayo inakwenda chini kwenye huduma za kijamii. Ndio maana nachokuambia rais wetu Samia Suluhu Hassan ilivyokuja trilioni 1.3, nchi zote zilipata hiyo package ya trilioni 1.3 kwa ajili ya kujingamua kwenye swala la uviko. Nchi zote, lakini zingine zimeenda zimenunua sanitizer, zimefanya warsha, zimefanya mambo mengine, wamenunua barakoa mpaka wanachapana barabarani kuvalishana barakoa. Lakini rais wetu Samia Suluhu Hassan akasema nataka kila senti iende kumgusa mnyonge wa nchi hii. Akapeleka pesa kwenye maji. Ukipeleka pesa kwenye maji, kila dola moja unaiweka kwenye maji unapunguza dola 4 kwenye matumizi ya dawa upande wa afya. Lakini akasema fedha ziende kwa miaka 60, ni wilaya, ni hospitali mbili tu za mikoa zilikuwa na CT scan. Lakini ndani ya mwaka mmoja yeye amenunua CT scan 29. Maana yake mikoa yote inaenda kupata CT scan, na ikipata mikoa yote ikipata CT scan, ina maana ni nini? Ni kwamba leo watu nilikuwa nawaambia watu wote, nawaambia watu ukienda mkoa wa Katavi, ukienda mkoa wa Katavi, nilienda mkoa wa Katavi, utakuta wananchi wanafufuata CT scan. Ambulance moja ya hospitali ya mkoa wa Katavi inatumia zaidi ya milioni 250 kupeleka tu watu Mbeya kufuata CT scan. Ukienda kuchukua kwa idadi ya mwaka mafaili ya wagonjwa walioenda Mbeya Referral na zile familia zimelipa shilingi ngapi, unakuta zaidi ya milioni 403. Maana yake leo rais wetu anapeleka Katavi CT scan. Zile milioni za karibia 700 zilizokuwa zinatoka nje ya mkoa wa Katavi Kuja mkoa wa Mbeya kulipia huduma za tiba, sasa zinabaki pale Mbeya, zinaokezwa kwa watoto wanyonge wa kule Katavi. Pale Katavi nimeenda nikakuta sehemu ambayo watoto walikuwa wanatembea kilomita 10 kwenda shule msingi na wanarudi kilomita 10. Maana yake ni kilomita 20 mtoto anatembea, tena mdogo wa msingi. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda amejenga shule madarasa 10. Yameisha na watoto wanasoma, anatoka nje anaingia, anatoka ndani anaingia shuleni. Maanake ni nini? Hayo ndio tunayoyasema kila Mtanzania, system inayowekwa na sera za Chama cha Mapinduzi, system inayowekwa na serikali yetu na katiba yetu ni system ambayo inasaidia wanyonge. Leo nchi yetu leo, hata leo tukiingia kwenye ubepari, ukaja ule ubepari kabisa na tukafungua njia, lakini Watanzania wengi wameshatengenezwa na sera za Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kwamba wanaweza kucheza na kukompiti na watu wengine kwenye taifa hili.
Dr. Mollel, unaeleza mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja wa Rais Samia. Yapo na mengine makubwa ambayo mlikutueleza mwaka 2020 yalifanyika wakati wa Dr. John Pombe Magufuli.
Yes, yes.
Kwa haya mambo makubwa haya ambayo yamefanyika, wale waliokuwa wakisema katika chaguzi za nyuma kwamba Chama cha Mapinduzi kimetuchelewesha kimaendeleo, inaonekana kama walikuwa sahihi, kwa sababu mambo mengi makubwa yalikuwa hayajafanyika na ndio yamekamilika hivi karibuni.
Kwanza msisahau kitu kimoja. Wakati tunazungumzia kipindi cha Rais John Pombe Magufuli, aliyekuwa makamu wake ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kama ni rais wetu Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa makamu wake, maana yake ni nini? Yeye Rais Samia ni kama hospitalini, kuna daktari yule ambaye wewe mgonjwa unamuona, lakini kuna yule mtaalamu wa maabara ambayo daktari akikuandikia unaenda unatolewa damu, yule mtaalamu wa maabara anayeangalia kwa microscope. Mama Samia ndiye aliyekuwa maabara. Kwa hiyo ukiona yote majibu yote yaliyotoka positive na kuonyesha kwamba tunakwenda wapi, Mama Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa maabara, anatoa yote.
Mheshimiwa.
Wakati mmoja waliniuliza, mbona huonekani, tumemwona Mheshimiwa Ummy Mwalimu tu peke yake. Nikawaambia nilikuwa maabara napika, nilikuwa jikoni mimi napika, alafu Mheshimiwa Ummy Mwalimu anapakua. Na wakati huo yote aliyofanyika na Rais John Pombe Magufuli, mpishi mkuu alikuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa, ni sawa, lakini hapo hapo kama nimemuelewa vizuri Chazi, yeye amemaanisha kwamba ni sawa, serikali ya CCM mnafanya kazi nzuri, lakini si nyie mmetawala tangu nchi hii imepata uhuru? Yaani ni sawa sawa tuseme kwamba mmetuchelewesha, sasa hivi mnajitahidi kutuwaisha.
Mimi nachoweza kusema kwanza kila zama inakuja na mambo yake. Hiyo ni moja. Tulikuja wakati ambao kwanza tulikuja na rais wetu wa kwanza, baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Julius Kambarage Nyerere, moja, kulikuwa na harakati za kupata uhuru na harakati za kujitambua. Tukapata uhuru, na tulipopata uhuru kulikuwa na harakati za kulikomboa bara la Afrika na mambo mengine, na yamefanyika makubwa ambayo leo ukienda popote duniani unakuta kwenye vyuo vikuu, nenda library zozote kubwa duniani utakuta picha ya Julius Kambarage Nyerere, utakuta vitabu vya Julius Kambarage Nyerere anayetokana na Chama cha Mapinduzi na mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kwa Afrika ni marais wangapi ambayo ukitembea duniani unawakuta kwenye makumbusho za nchi mbalimbali? Ni wachache sana, hawafiki wanne, na mojawapo ni Julius Kambarage Nyerere. Hilo ni moja. Maana yake huyo ni zao la Chama cha Mapinduzi, na ndio yeye ameweka misingi ya taifa hili. Tunaposema Nyerere ni baba wa taifa hili, Nyerere ni baba wa taifa hili, hatumaanishi tu kwa sababu amekuwa ni rais wa kwanza, ametengeneza mifumo ambayo inatufanya sisi tusiyumbe kama nchi mpaka sasa. Ni mataifa mangapi yanayumba? Ni mataifa mangapi yameingia kwenye machafuko? Hebu angalieni leo rais wetu Samia Suluhu Hassan amekutana na kipindi kigumu cha kuondokewa na rais aliyeko madarakani, lakini ni rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuvusha salama mpaka leo hii nchi iko salama. Ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na usaidizi wa mifumo ambayo waasisi wetu waliiweka. Hiyo ni moja. Kwa hiyo tusisahau hicho kimoja. Leo sisi wengine wanachafuka, mambo mengine yaendi. Kwa hiyo leo lakini una compare Tanzania na nini? Tembea hii dunia, tembea hata hizi nchi za Afrika. Wewe tembea tu utakuja kugundua kwa network ya barabara tu sisi Tanzania Yani ni miujiza. Leo tulikuwa pale Kairuki, alisimama mtu mmoja kutoka Afrika Magharibi akasema, ninashangaa ninapotembea kwenye hii nchi, barabara zilizopigwa siwezi amini, ingekuwa ni nchini kwetu sijui ingekuwaje. Watu wanashangaa. Kwa hiyo mambo makubwa, kila awamu ilikuwa na changamoto zake. Nakumbuka, usitulinganishe, bahati mbaya watu wengine wanailinganisha Tanzania na nchi zenye miaka 200. Hapana, lakini ninachokisema pamoja nayo, hata hawa wanaosema CCM, kwanza kumbukeni, msisahau mimi nilikuwa mwenyekiti wa UVCCM mwaka 2008 mpaka 2012. Mwaka 2012 nikahamia Chadema, nikawa upinzani kwenye wale wanaosema hakuna kilichofanywa na CCM. Lakini nilipokuwa nao niliona mengi, maana yake yani hata wanapata mabilioni kutokana na ruzuku, lakini leo wewe unajua mpaka leo wanaishi kwenye nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo hata anayekuambia hakuna kilichofanywa na CCM, hata ukimwangalia ameshindwa hata kuweka anakokaa carpet.
Daktari Godwin Mollel tupo naye hapa, mbunge wa jimbo la Siha, lakini naibu waziri wa afya Dr.
Unacheka nini wewe Zungu?
Godwin Mollel amekuwa mbunge pale jimbo la Siha akichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2015 kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini 2017 akaunga mkono Juhudi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kabla ya Dr. John Pombe Magufuli kumteua kuwa naibu waziri mwaka 2020. Kwenye historia yako ya kisiasa unatambua na kuthamini mchango wa Chadema kama chama ambacho kilikupa fursa uliyoikosa CCM ya kupata nafasi ya kugombea ubunge, na ubunge huo ukakupa nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa kiongozi na kuchangia hoja ndani ya bunge, na hatimaye Chama cha Mapinduzi kikavutiwa na wewe na kukukaribisha uwe mwanachama wao, na Dr. John Pombe Magufuli akakupa unaibu waziri. Unatambua na kuthamini mchango huu wa Chadema kwenye historia yako?
Kwanza walionijenga kabla ya hapo ni Chama cha Mapinduzi na Chadema, wakaona kwamba nauzika na wakaamua kunichukua, kunitumia kwa sababu wanajua naijua Chama cha Mapinduzi vizuri, na kweli niliwasaidia na wakapata jimbo. Hilo ni moja, lakini ni ukweli kwamba hilo ni
Wao hawakukusaidia?
Anasema walimtumia.
ukweli kwamba vile vile ni kwamba hiyo ndio naposema katiba yetu. Katiba yetu ya Tanzania ndio imefanya iwepo Chadema, ndio imefanya iwepo CCM, ndio imefanya iwepo NCCR na vyama vyetu. Huo ndio ubora wa katiba yetu. Na ndio maana ukiona leo mimi tunaheshimiana sana na viongozi wa Chadema. Tunachotofautiana ni namna tunavyoifikiria hili taifa. Ndicho kinachotutofautisha. Lakini swala kwamba sitambui, nikikutana leo na Mbowe na mheshimu kama bosi wangu, nikikutana na Mbowe na mheshimu kama aliyewahi kuwa kiongozi wangu, na kuna mambo na
Akaona
Na alikuteua pia kuwa waziri kivuli wa afya.
mheshimu sana, na kuna mambo ambayo namheshimu, lakini kimsingi ni kwamba tofauti yetu ni namna tunapoifikiri tunailindaje Tanzania yetu. Tofauti tunapoifikiri tunahakikishaje wanyonge wa Tanzania wanaendelea kubaki kuwa ndio wafaidi wa keki ya nchi yao. Hiyo ndio inayotutofautisha sisi. Na kilichotutofautisha ni pale inapofika mahali nikiangalia ile dhamira ya kuhakikisha rasilimali za nchi hii, mali asili ya nchi hii inatumika kwa manufaa ya Watanzania. Ninapokuta hakuna adhima hiyo ndani yao, ndicho kilichoniondoa. Lakini personal na wenzangu na kutambua mchango wao na jinsi ambavyo tumeshirikiana 2015 mpaka nikawa na ubunge, naendelea kuwaheshimu, na leo naendelea kuwaheshimu kabisa, naendelea kuwapenda kabisa, lakini tunachotofautisha Watanzania, na ukituona wanasiasa hatuna ugomvi wote. Ndio maana leo unamuona siku hizi Mheshimiwa Mbowe anaenda Ikulu na anakunywa chai, yuko vizuri. Tunachotofautiana na ideology.
Kumbe unatambua.
Nchi yetu tunatofautiana kwenye ideology, lakini amani yetu na upendo wetu na mshikamano wetu uko pale pale.
Aha.
Na ndio maana nasema katiba yetu na misingi ya CCM leo misingi ya CCM, serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, lakini unaona serikali ya Chama cha Mapinduzi inawapa upinzani fursa zote, wanadadili dialogue na wanakaa pamoja.
Ndio maana tunasema tunatofautiana ideology, tunatofautiana tunafikiri nini ambacho kitaifikisha Tanzania. Mimi kama mimi nilivyokwenda Chadema kwa huo muda mfupi niliokuwa kwao na nikasoma dhamira yao na wanakotaka kuipeleka nchi, niliona sio huko nakoamini Tanzania itaenda. Nikaamua kuondokana nayo kuja kupigana na wale ambao wataipeleka Tanzania kwenye ahadi ambao waasisi wa taifa hili walilitaka na wale wapigania uhuru walitaka.
Na kitendo mheshimiwa cha kusema unatambua, maana yake kuna mengi mazuri ama machache mazuri ambao ulijifunza ukiwa kule, ambao pengine yanakujenga mpaka hivi sasa kwa sababu upo kwenye uongozi, si ndivyo?
Labda nikueleze tu ingekuwa hivi vyama kama NCCR, Chadema haina mazuri yake ambayo sio tofauti za kiideology, ingekuwa kimefutwa. Lakini kipo, chama chochote kipo, lakini mimi nachoweza kusema hakuna chama ambacho kinaweza kikaipita CCM kwa sasa kwa maana ya ideology, hamna.
Bana, tupo Discount Center Mwenge. Hapa ndipo ambapo tunafanya mazungumzo na Daktari Godwin Mollel, naibu waziri wa afya. Mimi naitwa Charles William, nipo na Zungu hapa na mazungumzo yetu yameanza kwa kupita maeneo hayo. Tunapata mapumziko mafupi wakati Dr. Godwin Mollel akinywa maji, alafu tukirudi tutazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika Wizara ya Afya.
Naam.
Huu ni msumari wa moto.
Tuendelea na mazungumzo na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel hapa Discount Center Mwenge. Hili ni tawi jipya kabisa hapa Mwenge. Wanazungu, nakuona umekaa kwenye makochi hapa.
Hatari, kuna vitu balaa. Hapa na nesa nesa mdogo wangu.
Kama isingekuwa Dr. Godwin Mollel ungekuwa ushasinzia.
Mapema sana.
Unapata utulivu namna hii. Sasa Dr. Godwin Mollel, Wizara ya Afya ambayo umehudumu sasa hivi karibia mwaka wako wa tatu katika wizara hii. Shughuli mbalimbali za wizara zinaendelea, lakini kuna maeneo yapi ambayo kwenye miaka mitatu ya kuwepo kwako wewe pamoja na mawaziri tofauti tofauti wa wizara hii unaweza kusema kwenye utumishi wangu wa miaka mitatu najivunia mambo haya makubwa matatu?
Mimi naweza kusema kwamba kwenye Wizara ya Afya kwamba kwanza tumehudumia tukiwa na Dorothy Gwajima, lakini tukiwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Kwanza nilivyoingia kwenye ile Wizara ya Afya tulikuta sana mtangulizi wetu ambaye alikuwepo ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tulikuta amefanya kazi kubwa sana ambao mimi nimekaa kwa miezi mitatu tu. Niliteuliwa mwezi wa 5 nafikiri tarehe 16. Alafu baadaye miezi mitatu baadaye bunge likawa limevunjwa. Lakini kwa kweli tulipoingia kwenye uchaguzi kilichofanya tushinde wabunge karibia wote wa CCM, kilichotufanya tushinde ni mileage na kazi kubwa zilizofanywa kwenye eneo la afya, ambalo aliyefanya ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu akishirikiana na rais wetu wa sasa pamoja na hayati John Pombe Magufuli. Kwa kweli tulikwenda kwenye kampeni, tulikuwa tunajisifia kwa vituo vya afya, tunajisifia kwa hospitali za mikoa, tunajisifia kwa hospitali za kanda zilizojengwa. Kwa kweli hayo ukitembea hata mpaka sasa utakuta kile ambacho kimefanyika na Mheshimiwa Ummy Mwalimu akishirikiana na wakuu wake wakati ule, imefanyika kazi kubwa sana kwenye eneo la afya na imefanyika revolution, kwa sababu tumemkuta Mheshimiwa Ummy wamefanya wakati wa Rais John Pombe Magufuli, makamu wa rais akiwa rais wetu wa sasa, tulikuta kumefanyika revolution kubwa hasa kwenye tiba. Unaweza ukakuta hata wakati mwingine tulikuta kwamba hata ukienda pale JKCI wameanza kutoka watu kutoka mataifa mengine wanakuja kutibiwa. Lakini wakati huo mheshimiwa ikapelekwa mpaka 90% ya rufaa kwenda nje zimepunguzwa kutokana na teknolojia ambayo imefanywa kwa kipindi kile. Lakini rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyokuja kwa hiki kipindi kifupi cha mwaka mmoja akapunguza, sasa hivi tuko kwenye 97% ya rufaa za nje zimepunguzwa. Maana yake nini? Ni teknolojia hiyo iko hapa Tanzania. Leo tunapozungumza na wewe hapa tuna uwezo ndani ya Tanzania hii mtu anapandikizwa uroto, bone Marrow transplant, bone marrow transplant ambayo ilikuwa haifanyiki, na kwa Afrika Mashariki na Kati ni Tanzania tu ndio inafanya. Maana yake Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja zile mashine ametoa fedha, maanake ametoa kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja ametoa bilioni 891.5 kwenye Wizara ya Afya na akafanya hii revolution. Leo ilikuwa tunapeleka mtu nje kwenda kufanya bone marrow transplant kule nje kwa milioni 250 mtu mmoja. Leo hapa Tanzania unafanyiwa kwa milioni 70 na ni serikali inagharamia, unafanyiwa ndani ya Tanzania kwa milioni 70. Maana yake ameokoa kwa mtu mmoja, na tulikuwa tunapeleka wengi milioni 180. Hiyo hela inabaki ndani ya Tanzania. Lakini usisahau watu wenzetu kwa Afrika Mashariki na Kati ni sisi tu tunafanya hiyo, na wanapeleka watu wao nje kwenda kufanya kwa milioni 250. Maana yake wataacha sasa kwenda kule, watakuja Tanzania ambayo wataifanyiwa kwa milioni 70. Maana yake ile lengo la health tourism sasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amelifanya. Lakini tunapozungumza hivi, ukienda pale Moi unaweza ukatolewa uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, chini ya sakafu ya ubongo kwa kupitia matundu, kupitia puani, unatolewa na unafanyiwa operation hiyo bila kupasuliwa, ambayo tulikuwa tunakwenda nje kufanyiwa. Unapitia tu hapa kwenye pua, unaingia, kuna shimo liko hapa, inaingizwa, unafanyiwa operation kwa kutumia mashine, inaonekana, unaona jinsi kitu kinachoingia, inaondolewa vivimbe chini ya sakafu ya ubongo na unakuwa salama. Ilikuwa tunapeleka Mtanzania mwenye shida hiyo, tunampeleka nje kwenda kufanyiwa kwa milioni 60. Leo unafanyiwa hapa Tanzania kwa milioni 8. Hiyo ni kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapozungumza hivi leo, unaweza ukatolewa vivimbe ndani ya ubongo, kwenye mishipa ya ubongo hapa hapa Tanzania bila kupasua ubongo. Unaingizwa kwenye mshipa mkubwa ulioko huko mguuni, inaingizwa kifaa, inaenda huko, operation zinafanyika na unafanyiwa vizuri kabisa. Ilikuwa kule nje tunapeleka kwenda kumfanyia mtu kwa milioni 70. Sasa hapa anafanyiwa kwa milioni 10. Maana yake na nchi zingine zilizotuzunguka sasa badala ya kupeleka nje wataleta Tanzania. Mnaweza kuona hiyo revolution ambayo rais wetu anaifanya. Lakini kwa Afrika kuna kitu kinaitwa PET scan. Maanake ni CT scan imeunganishwa na PET scan, zikaunganishwa pamoja. Maana yake ni nini? Hii PET scan ina uwezo wa kuangalia jinsi seli za mwili zinavyofanya kazi. Hii CT inaangalia umbile la mambo yaliyotokea. Maana yake ni nini? Una uwezo wa kuona kensa iko wapi. Maana yake mwenyewe mnajua wakati ule ukitibiwa kwa mionzi, unaweza ukatibiwa kwa mionzi ukanyooka mpaka nywele. Lakini sasa rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuja na hiyo PET scan ambayo ina kazi mbili. Kwanza ni kiwanda cha mionzi tiba, ambayo mionzi tiba hiyo ilikuwa kwa wanaoweza kwenye kiwanda cha mionzi tiba Afrika ilikuwa ni nchi 4. Rais Samia Suluhu Hassan ametufanya sasa ni nchi, sisi ni nchi ya 5 kwa Afrika kuwa na mionzi tiba. Maanake tulikuwa tumeweka makubaliano na South Africa Airways na Turkey Airways kwa ajili ya kutuletea mionzi tiba. Sasa tunaitengeneza hapa, maanake Kenya na wengine wanakuja kuchukua hapa. Lakini sasa una uwezo wa kutibu kensa na kujua stage yake na kupiga pale pale kwenye tatizo bila kumwathiri organ zingine ambazo zimezunguka hilo eneo. Hizo ni revolution ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya. Lakini unajua wewe kwa miaka 60 viongozi wamefanya mambo makubwa, na ndio maana nchi imefunguka. Na sisi, mimi leo ni naibu waziri, ni kazi ya viongozi marais waliopita. Wewe ni mtu wa habari hapa huko umekaa, na iko ni kazi ya viongozi waliopita. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan akaja akakuta viongozi wenzake walikofikia wamefanikiwa kuweka kwenye hospitali 2 za mikoa tu CT scan. Rais Samia Suluhu Hassan amenunua CT scan 29. Maana yake tunaweka kwenye hospitali zote za mikoa, lakini mwisho wa siku tunabaki na 4. Tufikirie tunapeleka wapi kwenye population kubwa zaidi.
Bwana Zungu.
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza jitihada kubwa hizo, na tunakiri sote hapa, yani mapinduzi mazito mno. Lakini vipi wahuni katika wizara yako ya afya?
Wahuni wapo, wahuni wapo.
Wapo wahuni, wapo wanaosumbua kwenye maeneo gani?
Wahuni wapo.
Hebu tuambie.
Na unakumbuka watu walipokuwa wanasema kuna panya road, si ndio? Alafu kuna mtu naye akaweka kibwagizo, tatizo sio panya road. Tatizo ni panyabuku. Tatizo ni panya buku.
Panyabuku.
Ni wale wasomi ndani ya serikali ambao wakikaaga wao Wakipanga fedha hawapangi kwenye maeneo yanayogusa mnyonge.
Wanaangalia ramani.
Sasa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye trilioni 1.3 ametuonyesha, ameifundisha kila jamii kujua nani ni namna gani ya kupanga hela. Umeona trilioni 1.3, umeona jinsi imeenda kugusa wanyonge wote wa nchi hii. Sasa tunao panyabuku, wao kazi yao wanafikiria warsha, wanafikiria nini, lakini Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliwabana, akawabana, aliwabana, mlisikia bungeni, akabinya mahali, akakuta kuna watu ambao wameamua wameweka warsha, sijui wameweka kitu gani, wameweka kitu gani, akakwamua huko akasema natumia principle ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Akachukua huko, akachukua huko, tukapata bilioni 10. Bilioni 10 zile zimekwenda sasa kujenga hospitali ya mama na mtoto ya kitaifa Dodoma. Lakini akabonyeza sehemu nyingine tukapata bilioni 7.8. Bilioni 7.8 zimeenda kusaidia vituo vya afya na hospitali zetu za wilaya. Karibia wilaya nyingi za kila mkoa zimepata hizo fedha. Maana yake nini ninachosema? Kwamba bado ni ukweli kuna mentality ya watumishi wa serikali ambao bado hawajaitambua vizuri mwelekeo wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka kila senti kadri iwezekanavyo iende kumsaidia mnyonge. Ni kama hivi sasa ambavyo anasema anaendelea kukusanya kila mwezi pesa kuhakikisha kuokoa huku na huku, alafu kurudisha kwenye mfumo ili kupunguza bei ya mafuta, kushusha mfumuko wa bei. Anakomboa. Hiyo strategy yake inatakiwa kila sisi wote tunaipokea kama wasaidizi wake, kila engo tunaifanya. Maana yake tunatamani hata jana Mheshimiwa Ummy Mwalimu alinipigia akaniambia kaa na watu wa wizara, kaeni angalieni ni wapi mnaweza mkaokoa hela, kuhakikisha watu wapunguze masemina, wapunguze mawarsha, wapunguze vikao, wapunguze na vitu vingine. Tutafute fedha. Tunatamani kila mbunge, rais ameshatuelekeza, tunatamani kila wilaya sasa hata kama kuna zahanati zinatakiwa zimaliziwe, ziende kumaliziwa huko. Hiyo ndio strategy ambayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu anakuja nayo, ambayo kimsingi ni maelekezo ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Nilikuwa napitia ripoti ya CAG na nikaona moja kati ya sehemu inazotia doa Wizara ya Afya ni Bohari Kuu ya Dawa, MSD. Pale MSD kwenye ripoti ya CAG inaonekana kuna manunuzi yaliyofanywa nje ya mifumo ya kiserikali, mabilioni ya fedha. Kuna malipo yamefanyika kwa kazi ambazo hakuna mikataba. Lakini MSD kuna watumishi ambao inaonekana wengine hawana taaluma lakini wapo kwenye vitengo vya manunuzi, na wengine hata wameenda kufanya kuhudhuria tu mafunzo kwa karibu miezi miwili nje ya nchi. MSD pale mnashughulika vipi na yale yaliyobainishwa na ripoti ya CAG ambayo yanaonekana yanatia doa utendaji wa wizara, nyie mkiwa kama wasimamizi wa Bohari Kuu ya Dawa?
Kwanza moja, maelekezo yameshatolewa na mliona hatua ambazo rais wetu ameelekeza na zimeshachukuliwa, na mliona waziri mkuu amekwenda pale na amefanya kazi nzuri sana na akatuelekeza mambo makubwa yaliyofanyika. Lakini nataka niwaeleweshe kwamba ukweli kama kuna mali, na sio Tanzania tu, kama kuna mali ambayo tunatakiwa turushie jicho na ni tatizo la dunia nzima, ni eneo la dawa na vifaa tiba. Ndiko ambako fedha nyingi za serikali zinapotea. Na bahati mbaya kuna watu wanaitwa manunuzi wale. Ndio ile ile tunarudi kwenye panyabuku. Umenielewa? Kuna watu wana uwezo wa kukuibia kwa kufuata taratibu na sheria.
Ni sheria.
Yaani unakuta ukinunua kwa kufuata taratibu na sheria, kitu cha shilingi 1000 unanunua 10,000. Wakati mwingine unaweza ukakiuka ukakwepa sheria, lakini ukakinunua kwa hiyo hiyo 1000. Ile ukifuata taratibu za sheria unashangaa kitu cha shilingi 1000 unanunua shilingi
10,000.
10,000.
10,000. Kwa hiyo bado tuna kazi pale, na mimi nachoweza kusema rais wetu ameliona hilo, na ndio maana uliona amelikemea mapema sana, hata kabla hiyo ripoti haijatoka. Hata kabla hiyo ripoti haijatoka, rais alishalikemea hilo jambo. Kwa hiyo tunachokisema sisi ni kwamba sisi maanake ameshatuelekeza ni nini cha kufanya na kinajulikana na MSD, na masuala ya madawa imekuwa ni shida siku zote. Na shida tusitizame tu kwenye eneo la MSD. MSD inapeleka ndiyo dawa, lakini mwisho wa siku tujiulize kwamba dawa zinapelekwa kwenye hospitali ya wilaya, tuseme wame asilimia, ukienda ukifanya utafiti ule wa TAKUKURU wamefanya research yao, ikaonekana ni wanakwenda asilimia 5 mpaka 25 ndio zinatolewa bure, lakini zingine zote zinauzwa. Lakini nenda katafute hizo fedha kwenye mfumo, Nenda katafute hizo fedha kwenye mfumo,
Zinapotelea kwenye mifuko ya watu.
huzioni. Lakini unakwenda kwenye hospitali ya mkoa, labda tuseme Muhimbili. Muhimbili unakuta kwa mwezi wanakusanya bilioni 4. Lakini wanapokusanya bilioni 4, lakini kumbuka usisahau kwamba serikali inajenga majengo, serikali inapeleka vifaa tiba, serikali inalipa mishahara, serikali inapeleka na mambo mengine. Sasa pamoja na yote ukijumlisha, ukilinganisha na hospitali nyingine ya level hiyo hiyo ambayo wanalipwa kwa level moja na bima, ukiangalia hakuna tofauti. Na wale kule private wanajenga wenyewe majengo, wananunua vifaa wenyewe, wanalipana wenyewe mishahara. Alafu tunajiuliza hapa kwetu serikalini kunani, mbona hela hazionekani? Kwa hiyo ndio kazi ambayo kubwa sasa hivi Mheshimiwa Ummy Mwalimu anaifanya, kuhakikisha kwamba tukianza na hospitali za mikoa, tunataka umeletewa na MSD dawa za milioni 60, basi umetoa za milioni 20 bure. Hizi za milioni, hii milioni 40 nionyeshe iko wapi? Nionyeshe iko
Iko wapi?
Iko wapi?
wapi? Umenielewa? Hapo ndipo tunaposema ndio anakosema sasa hivi waziri wetu. Na ndio maana tukasema kwamba sisi tukija tukikuta kuna ubadhirifu kwenye eneo la dawa kwenye hospitali ya wilaya, tutamshughulikia DMO, lakini tutakuwa tunaangalia kwa pembeni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mnalinda nini na tiba ni usalama. Lakini tunakuja kwenye mkoa tunakuta serikali imeleta fedha za dawa, serikali imeleta dawa na kuna fedha zinazokusanywa zinanunua dawa, lakini mwisho wa siku hazionekani hela imekwenda wapi. Tunashughulika na mganga mfawidhi wa hospitali, lakini tunaulizana hivi, lakini pamoja na yote kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ilikuwa wapi mpaka atoke mtu wizarani ndiye aje aone kitu kilichotokea kwenye mkoa? Ni lazima sasa, wakati mwingine tunaweza tukaja sisi, hatuwezi kukusemesha kama mkuu wa mkoa, hatuwezi kukusemesha kama mkuu wa wilaya, kwa sababu sisi wakati mwingine hatuwezi kufikia eneo hilo, lakini unatakiwa tunaposhughulika subordinate wako uanze kujitafakari wewe, je, ulikuwa wapi mpaka sisi tutoke wizarani, mpaka sisi tutoke huko juu kabisa ndio tuje tuone kwamba kuna kasoro.
Mipango ya wizara ambayo unafanyia kazi ya kujaribu kupunguza gepo ambalo lipo la watumishi wa afya, kwa sababu tuna upungufu wa watumishi wa afya, ipo vipi mpaka hivi sasa?
Moja, nafikiri mmesikia rais wetu alivyotoa hapa karibuni ajira 32,000, mmezisikia, na sasa hivi sio muda mrefu sana utaona ajira ambazo zitatolewa. Lakini ni ukweli kwamba mambo haya ya ajira yanaendana na kulingana na ukuaji wa uchumi na mambo mengine na kufill gap. Na bahati nzuri rais wetu, serikali yetu kwa nyuma na viongozi wetu wa nyuma waliotangulia waliwekeza sana kwenye eneo la elimu, wamewekeza eneo la elimu. Kwa hiyo vyuo vikuu zamani unaweza ukakuta kwa mwaka Tanzania tunazalisha madaktari 100. Lakini leo kwa sababu ya maendeleo ambayo wamefanya viongozi wetu waliopita, unaweza ukashangaa kwa mwaka tunazalisha mpaka madaktari 3,000. Maana yake ni nini? Kwanza hiyo ni kitu big up, ni kazi ambayo kubwa imefanywa na Chama cha Mapinduzi. Sasa pamoja na hiyo kazi, sasa je, absorption ndani ya serikali je iko kiasi gani? Ndio maana unaona sasa tuna absorb kulingana na uwezo wa serikali kuajiri. Maana yake ni nini? Rais wetu Samia Suluhu Hassan alikuwa anafanya tafakuri mbili: moja, aajiri, lakini aweze kubakiza kiwango cha hela ambazo anaweza kupandisha vile vile mishahara. Na mmeona amepandisha mishahara, lakini ameajiri watu wengi sana. Lakini ukimuona rais wetu Samia Suluhu Hassan anasafiri sehemu nyingi duniani, asafiri kwa sababu anastarehe, anaenda kufanya kazi, anataka kuifungua Tanzania, anataka kuifungua private sector. Maana yake isiwe tu mwajiri mkuu ni serikali peke yake, ni iwe kuna private sector na nchi zote. Mara nyingi serikali ina absorb watu na private sector ina absorb. Na ndio maana unaona sasa tuna mpaka hii Royal Tour. Royal Tour unaweza ukaiangalia tu kwa maana ya jicho la mali ya asili. Lakini leo tumekwenda pale Kairuki. Tumekwenda pale Kairuki, alikuwa balozi wa Indonesia. Lakini hakukubali kabisa kwenda bila hatujaona movie inayoonyesha nchi yake.
Lakini sisi wa Tanzania na wakacheza wasichana pale kwake na utamaduni wao na kuonyesha kwamba Indonesia ni nchi yao nzuri na kuonyesha vivutio vilivyoko kwenye nchi yao. Lakini Tanzania Royal Tour kuna watu wamechelewa sana kuelewa maana yake. Lakini sisi ambao tunakaa Arusha, tunakaa Kilimanjaro, tunakaa maeneo yenye mali asili, tunaona jinsi palivyo baada ya Royal Tour, jinsi palipofunguka. Hata nimemuona kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia, kiongozi, ingekuwa sio nina madeni ambayo narudisha, nilitakiwa niongeze vyumba kwa sababu nimekuwa narudisha nini wageni. Sasa impact yake ni nini? Impact yake inasisimua mzunguko wa fedha, lakini inaamsha private sector. Lakini anapokwenda nje, anakutana na wafanyabiashara, anafungua nje, anatengeneza mazingira mazuri ya kibiashara, ya kimahusiano. Lakini hata ukiona ambavyo jinsi anarekebisha mahusiano yetu ya kisiasa, mahusiano yetu ya kisiasa haina maana tu kwamba ni siasa peke yake, ni kuweka mazingira mazuri ya kidemokrasia ambayo yatasisimua uchumi wetu na kufanya mataifa mengine yatuelewe vizuri zaidi, na matokeo yake ukifungua private sector basi tunaongoza. Na ndio maana umemuona juzi Kagera amekwenda kule Kagera Sugar, na ndio maana umeona mwaka huu ameongeza fedha nyingi sana kwenye eneo la kilimo. Maana yake anajua SUA inatema na watu wengine, lakini inatakiwa watu waendelee kujiwekeza kwenye private sector, hasa kwenye eneo la kilimo na chakula, kwa sababu ni eneo vile vile ambalo lina fursa kubwa sana ambayo kila mtu anatakiwa aicapture.
Changamoto moja iliyokuwepo wizarani na ilikuwa inatajwa kwenye hospitali nyingi za serikali, madaktari wa hospitali za serikali pia ni wafanyakazi kwenye hospitali binafsi. Kwa hiyo wanaingia pale wanapiga masaa yao chap chap kwenye hospitali ya serikali ili wawahi kwenye hospitali binafsi ambako ndo inaonekana wanatoa huduma kwa utulivu zaidi. Lakini tatizo lingine likaja, madaktari ambao wameanza kazi kwenye hospitali za serikali wanapata scholarship kwa njia ya kupitia serikalini. Wakishasoma na kupata elimu ya juu zaidi, wanakuja kuacha kazi serikalini, wanajiunga kwenye hospitali binafsi ambazo inaonekana kama zinawalipa vizuri zaidi. Na wakati fulani Dr. John Pombe Magufuli alionyesha kuchukizwa na jambo hili, madaktari wa serikali waliosomeshwa na serikali kuikimbia serikali na kwenda kuajiriwa sekta binafsi. Mnapambana nalo vipi kwa sasa hivi?
Moja tunaliweka vizuri. Rais wetu ameshatolea maelekezo na ameliona hilo. Na nikueleze Mheshimiwa Ummy Mwalimu, moja kwanza, hatuwazuii madaktari kwenda kufanya kazi kwa muda wao wa ziada, hawazuiliwi, lakini atumie muda wake wakati wa serikali zile saa zake za kisheria vizuri. Kinacholeta shida ni kwamba unaweza ukakuta customer care ya daktari ndani ya hospitali ya serikali wakati anahudumia wananchi inakuwa sio nzuri, hana tabasamu, lakini akifika kule private yule yule anakuwa na tabasamu nzuri. Lakini tumefanya utafiti pia, ndio maana hawatoki serikalini. Ukiwazuia sasa hivi, ukimwambia chagua serikalini au kule private, atabaki serikalini. Maana yake bado serikalini ndiye anabaki kuwa na maslahi mengi zaidi. Lakini kule anaenda kujiongezea. Shida ni mentality tu. Ndio maana tunasema tunataka ukimsikia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mara ya kwanza tu alipoingia alisema kitu cha kwanza kwamba ubora wa huduma. Maana yake tunakwenda Muhimbili. Ndio maana nilikwenda pale Muhimbili nikamwambia hebu viongozi jipimeni. Maana yake ni nini? Wewe kiongozi uliosimamia eneo lako unasimamiaje watu wanapofanya kazi, hasa kwenye eneo la ubora wa huduma? Kule private sio kwamba tu anatoa tabasamu kwa kupenda au anafanya vizuri kwa kupenda, ni kwa sababu kule utaratibu ni strict. Una mess up saa hiyo hiyo, unaondoka saa hiyo hiyo.
Sasa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Shida upande huu mwingine, wakati mwingine sheria zingine za utumishi, za kulinda watumishi, wametunga wale wale watumishi. Mwizi anakuibia bila kufuata utaratibu, lakini ikifika kumdunda mwizi inabidi ufuate utaratibu.
Utaratibu.
Kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini tunachosema sasa ni nini? Tuna watu ambao tunao watumishi ambao ni watumishi wa kawaida, lakini kuna watumishi ambao wanachaguliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya moja kwa moja, kama ambao sisi ni wateule. Mimi leo nikimesi up dakika moja moto, si ndio? Lakini vile vile kuna hawa sisi mainchaji wa hospitali, ma-DMO, Kuna mchaji wa mahospitali ambao kwa kweli wanachaguliwa na katibu mkuu, wanachaguliwa hivi, ambao wakati mwingine unaweza ukamuondoa cheo bila kumfukuza kazi. Sasa wale tunatakiwa tuwabinye ili wasimamie wenzao huku chini, na ukilinganisha tulikotoka na tunakoelekea, ukilinganisha kuanzia 2015 kuja mpaka sasa, kwa kweli kuna improvement kubwa. Na ndio maana leo nenda pale Arusha. Arusha watu walikuwa wanajaa hospitali za private. Leo watu wako Mount Meru wanajaa. Na mlisikia Mount Meru nilivyokwenda nikakamata watu wameiba maabara, nikakamata watu wameiba dawa, tukaondoa in charge pale. Lakini leo kuna private za aina mbalimbali. Kuna watu wanakuja kama kawaida walivyokuwa wanakuja serikalini. Kuna watu wa private ambaye yuko tayari yeye kulipa 100,000 alale pale Mount Meru, analipa 100,000. Kuna mwingine chumba cha 200,000 na wanalipa. Hii 200,000 inayopatikana kwa hao wenye fedha huku inaenda kusaidia wale maskini wasioweza kujilipia. Na Mount Meru wamefanya, na leo private wanasafa kule. Ukienda kwenye hospitali nyingi tunaanza kuimprove, lakini nasema bado kuna tatizo. Nenda JKCI ni ya serikali, Jakaya Kikwete, nenda ni ya serikali, lakini leo ukitaka kumuondoa daktari wa JKCI kumleta upande wa pili wa Muhimbili anagombana nayo. Ukimtoa daktari wa upande wa Muhimbili kumpeleka JKCI anasherekea. Kwa hiyo shida sio madaktari wa Muhimbili, shida sio manesi wa Muhimbili, shida ni namna gani watawala waliopewa fursa pale juu kuwasimamia wenzao wanavyowacoordinate wenzao. Lakini kule JKCI wamewacoordinate wenzao vizuri. Nenda Benjamin Mkapa, nenda Benjamin ni ya serikali. Leo Dodoma yote kimbilio ni wapi? Benjamin Mkapa. Na ukifika unapata ile customer service, na kila mtu kama ni kiongozi kuna sehemu wanapokelewa, kuna namna wanafanya, la kila kitu hupati malalamiko. Na leo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nachosema kila siku tutaendelea kuimprove. As so far tukubaliane kwamba hakuna dini iliyowahi kumuua shetani. Shetani bado yupo.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Wasafi TV kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media, lakini kupitia vingamuzi vyote. Mimi naitwa Charles William, nipo na Zungu, tunazungumza na Daktari Godwin Mollel, naibu waziri wa afya, na shukrani za kipekee pia kwa Iman underscore Kajo ambaye amemvalisha Bwana Zungu pamoja na mimi. Lakini tupo hapa Discount Center Mwenge. Hapa ni eneo jipya kabisa, ni branch mpya kwa ajili ya furnitures, na hata haya makochi tuliokalia hapa ni kutoka Discount Center. Na tupo kwenye dakika za mwisho kabisa za mazungumzo yetu na naibu waziri, kabla hatujamwachia aendelee na majukumu mengine. Bwana Zungu, kama una vitu vya kumalizia malizia viwili vitatu, tumalizane naye kabisa kabla mimi sija ya.
Tujijue. Kuna hili aendelee na majukumu. Na tungeanzia hapa, tujijue tupo kwenye level gani, kwa maana ya kwamba Tanzania kwa muda huu ni magonjwa yapi ambayo pengine yanawasumbua sana Tanzania? Nyinyi mkikaa huko kwenye vikao mnasema ugonjwa huu na ugonjwa huu na ugonjwa huu bado umekuwa ni changamoto kwa Watanzania.
Yes. Labda niseme tu kwamba magonjwa yote kwanza, hakuna ugonjwa unaotakiwa na hakuna ugonjwa usiohitaji kupewa kipaumbele, kwa sababu hata kama ni mtu mmoja anaugua hatutaki kumpoteza. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amesema ikiwezekana asipotee hata mtu mmoja. Lakini ni ukweli kwamba kuna magonjwa kama dunia inavyosumbuliwa leo, umiza kichwa kubwa ni magonjwa ambukizi, lakini vile vile tuna shida ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa sasa hivi imeongezeka sana na ni burden kubwa sana kwenye mfumo wa afya. Pressure, sukari na magonjwa mengine aina hiyo. Haya kwa kweli yanatia mzigo, hata ukiangalia mfuko wetu wa bima unaumizwa sana na haya magonjwa. Lakini kuna magonjwa ambayo hayazungumzii lakini ni makubwa sana, kama matatizo ya akili. Magonjwa ya akili ni makubwa sana, ni kwa sababu hayazungumziwi sana, lakini yapo na ni makubwa sana, na ndio maana unasikia masuala ya mauaji, watu kuuana, watu kufanya nini. Lakini kubwa zaidi ambalo linaweza likatusaidia vile vile kwenye kusolve matatizo mengi ni swala zima tukiboresha eneo la lishe, lakini kufuata zile taratibu za afya. Kwa hiyo kimsingi, kaka yangu, jinsi unavyo tunatamani uendelee kumaintain na uendelee kufanya mazoezi. Kaka yangu, uendelee kumaintain na uendelee kufanya mazoezi vizuri, ili kuhakikisha magonjwa haya mengine ya ambayo yanaweza kuzuilika kwa kufanya mazoezi, uwe salama, kuondokana na pressure, kuondokana na sukari na magonjwa mengine yanayotokana.
Kuna
Lakini kensa pia ni burden kubwa sana sasa hivi, ambayo sasa hii iko kwenye magonjwa yasiyofanya nini, yasiyoambukiza, lakini ni burden.
Yasiyoambukiza.
Ndio maana unaona Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuingiza kwenye nchi ya tano kuwa na kiwanda cha kuzalisha mionzi tiba, na leo Kuna nchi zaidi ya 18 sasa ziko Ocean Road zimekuja kujifunza kwa wataalamu wetu namna nzuri ya kuweza kuwahudumia wagonjwa wa kensa, hasa kwenye eneo la kufanya mionzi.
Kuna ugonjwa sijasikia ukiutaja, lakini tukipita huko barabarani tunaona dawa zake zinauzwa sana.
Hilo.
Yaani mimi sijawahi kuona dawa ya malaria inatangazwa hivyo kama dawa za nguvu za kiume, jinsi ambavyo zinatangazwa inaonekana ni tatizo, sio tatizo kwa vijana, maana naona zinauzwa sana zile, wanaleta vifurushi.
Inategemea unazungumzia nini, lakini mimi ninachosema inategemea mimi ninachoweza kusema mimi kwanza, moja, kwa kila tatizo unaloliona kwenye mwili wako usimuone daktari wa mtaani, nenda kamuone daktari. Inawezekana hawa wanaosema hayo, inawezekana amekosa tu vitamin, na akienda kwa daktari vitamin fulani fulani akipewa, anakuwa yuko salama. Inawezekana ana stress tu, yeye akafikiri ana ugonjwa, lakini muombe Mungu akupe nguvu za akili zaidi kuliko hizo za kiume.
Hapo Bwana Zungu, dawa zako hizi za nazi mbichi, miogo mibichi, karanga na kadhalika, mchuzi wa pweza, alkasusu vinasaidia hivi kitaalamu?
Sasa si ndio dawa za asili hizo?
Mimi nachoweza kusema, sitaki kukuambia nini kinasaidia. Nachotaka kukuambia, ukisikia kuna eneo kuna hitilafu kwenye mwili wako tofauti na ulivyozoea, nenda kamuone daktari, umueleze, anaweza akakusaidia.
Sasa unataka formula?
Inawezekana wala huhitaji dawa. Lakini naendelea kusisitiza, muombe Mungu sana akupe nguvu za akili kuliko nguvu za kiume. Ukiwa na nguvu za akili utalisaidia taifa lako.
Dr. Godwin, mimi namalizia kwenye eneo la mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF.
Ndio.
Inaonekana pia pale kuna tatizo kwenye ulipaji madeni yanaonekana ni madeni ambayo CAG amepata nayo shida kidogo. Kwa mfano, anasema zaidi ya wanaume 731 wameonekana wamejifungua hospitalini,
Walijifungua.
Ala.
tena wengine wamefanyiwa upasuaji na NHIF wamelipa fedha kulipia wanaume waliojifungua.
Yes.
Matatizo kama haya, kuna orodha ya majina pia watu ambao inaonekana wamepimwa vipimo zaidi ya 30 kwa siku moja sehemu tofauti tofauti, na wengine wamepewa miwani mara mbili mbili, ingawa utaratibu unataka miwani kwa bima itolewe mara moja tu. Hili mnalishughulikiaje mfuko huu ambao ni mfuko wa serikali wa bima?
Kwanza rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuelekeza, na kuna kazi kubwa sana inafanyika kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kuleta bima ya afya kwa watu wote. Lakini ni ukweli kwamba kuna hayo mambo. Moja, wakati mwingine ni makosa ya kwenye namba, lakini ukweli nimekwenda na ni kama mliniona Mbeya, tulikuta sehemu kwa forgery hizo kwa kutumia form 2C watu walifoji wataalamu wa afya na baadhi ya maduka ya madawa na baadhi ya clinic za private wamefoji hizo vitambulisho vya bima, wakaibia mfuko wa bima bilioni 1.62. Tukaenda Moshi tukakuta milioni 520. Nikaja hapa Muhimbili akatokea hata daktari mmoja amefanya hivyo, siku ambayo nataka kwenda kukamata akapeleka haraka hela kwenye akaunti ya bima, na bado namtafuta sijampata vizuri. Umenielewa? Sasa anachosema hicho nachosema, kwa hiyo nachosema kuna huo wizi na tunaendelea kushirika nao, ni uwizi wa kimfumo.
Hicho kisa.
Lakini wakati mwingine vile vile najiuliza wanashirikiana mpaka huyu analipa. Ina maana wakati mwingine inawezekana vile vile ndani ya bima kuna watu wengine ambao kuna baadhi ya maeneo wanashirikiana utatu tatu mbili. Inawezekana mwenye watu mtaalamu wetu wa afya, watu wa maduka ya dawa na watu wetu wa bima. Kwa hiyo inawezekana ndani ya mfumo kuna watu, lakini kikubwa kuondoa yote ni kuja na mfumo mzuri wa kitaifa ambayo itafanya mifumo ya afya ya taifa iongee. Na moja, tunataka kwamba ukipiga CT scan Mwanza Sekou Toure, ukija Muhimbili, basi ile CT scan ya Sekou Toure ionekane huko, hakuna sababu ya kurudia mara mbili. Nalo ni eneo ambalo linapoteza fedha sana. Maana yake ukipiga kule ile bado inakuja kuonekana huko hata kama umeletwa. Kama hakuna sababu za msingi za kisayansi za kurudia hiyo CT scan, basi ikabaki ni ile ile. Lakini inaonekana kwamba mtu anapiga CT scan Sekou Toure, akija Benjamini anapiga tena hiyo hiyo CT scan, akitoka hapo anakuja tena kupiga Muhimbili, inapigwa mara nyingi nyingi, matokeo yake fedha zinapotea.
Nyingi, lakini kikubwa ni umakini, kikubwa ni ufisadi. Sisi tunachosema hatutasimama maovu yakitendeka, tutasimama tuhesabiwe, na yeyote anayefikiri anaweza kuchezea hata shilingi 10 ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, nyie mnaona kwamba anakuja hapumziki, anakwenda mara nje, mara yuko mikoani, mara yuko wapi, mara yuko wapi. Anataka kuhakikisha fedha zinapatikana kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi. Inapofika kunatokea watu wachache ambao wanatumia ujanja kufanya hivyo, tutasimama tuhesabiwe, tutawatandika tu kwa gharama yoyote.
Daktari Godwin Mollel, naibu waziri wa afya, tukiwa kwenye mazungumzo naye hapa, mazungumzo ya Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV, Charles William pamoja na Zungu. Nadhani tumehitimisha Bwana Zungu.
Tupe salamu za siha hata kwa dakika moja.
Salamu za siha nadhani ziendane na yeye kutuambia, kwa sababu tumeshuhudia kuna mawaziri wengi ambao kule kwenye majimbo yao pia tunaambiwa wanakuwa bize sana na uwaziri kuliko majimbo,
Yeah.
Kuliko jimbo.
na majimbo ndo amewapa ubunge, ubunge ndo umewapa uwaziri.
Uwaziri.
Na Dr. Mollel, tofauti ya kura kwenye maoni ilikuwa kura moja, tunahofia isije ikafika 2025
Anakuambia pigo la Goliati
Yeah.
ile moja ile ikafukiwa afu mtu akapanda kwa juu.
Yeah.
Jimbo unaliangalia kwa umakini kama unavyoutazama uwaziri?
Moja, mimi nachoweza kusema ni kweli kwamba hata ukiangalia reti ya mawaziri kushindwa ubunge baada ya kuwa mawaziri inawezekana ikawa ni kubwa kuliko wabunge wa kawaida. Lakini kwa kweli tuna balance zote. Tuna balance zote. Na ukiangalia leo ukienda kwenye wilaya ya Siha utakuta kwenye hospitali yetu ya Kibongoto imejengwa maabara ya kisasa mno zaidi ya bilioni 14, na sasa zimekwenda bilioni 6, zinanyanyuka gorofa zingine mbili. Zungu alikuwa ananiambia hapa amekwenda kule kwetu amekutana na lami nzuri sana. Na tunapozungumza sasa hivi hapa unaona kuna sehemu mbili, kuna lami mbili zinajengwa na TARURA na kuna ile lami ambayo inajengwa na TANROADS. Maanake Rais Samia Suluhu Hassan anatoa hela nyingi sana. Lakini sisi leo tuna shule zaidi, tuna sekondari inajengwa, yani imejengwa madarasa yote na nyumba za walimu na nini inaisha. Lakini vitu vingi vinafanyika. Tumejenga wakati kwa mwaka huu tu sisi tumejenga zaidi ya madarasa 140. Maanake wananchi hawachangishwi. Kwa hiyo kazi kubwa zinafanyika. Kwenye hospitali ya wilaya zimekwenda fedha nyingi sana. Zimekwenda fedha. Tuna hospitali ya wilaya yenye majengo, tuna kazi moja tu, kupambana na watumishi watoe huduma nzuri. Kwa hiyo kikubwa utaniona sehemu, wewe unajua ni shahidi, unaniona sehemu nyingi za nchi, mikoa mbalimbali, lakini jimbo sijasahau. Mpaka baadhi ya watu wakaniita mzee wa jimbo, lakini ni mzee wa jimbo, lakini natembea zaidi kuliko wao. Natembea zaidi kuliko wao, kuzunguka nje natembea kuliko wao, pamoja kwamba wanadhani mimi ni mzee wa jimbo.
Kuliko.
Ni kweli, ni lazima nihakikishe pale, kwa sababu silindi tu kwa sababu mimi nisishindwe. Mimi sijapewa kulinda kura zangu. Mimi silindi kura zangu, nalinda kura za CCM. Nalinda kura za CCM.
za CCM
Yaani hata kama mimi nitaondoka, lakini kuwe na uhakika wa CCM kuendelea kuitawala ile ile ya CCM.
Namba ya wabunge 2025 iwe ile ile.
Kwa sababu mimi sio jambo, swala ni CCM iendelee.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nalinda kura za CCM, nalinda kura za rais wangu, kwa sababu sisi tunachotaka hawa jamaa washatudharau. Juzi tuliwashinda kwa asilimia 87. Tunataka rais wetu Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 ashinde kwa asilimia 97.
Na wabunge hata ule mmoja ambaye amechaguliwa ikiwezekana naye.
Tutaweza tukawahurumia tukawapa wawili.
Dr. Mollel, sisi tunakushukuru sana bwana kwa kuja kwenye Msumari wa Moto. Wakati mwingine tunaweza tukakukaribisha tena.
Lakini kumbe inaitwa msumari wa moto, ndio maana mmenisumbua. Aha. Mimi nilijua tu ni Wasafi, kumbe ni msumari wa moto.
Karibu tena.
Inaitwa Msumari wa Moto.
Huu ni Msumari wa Moto bwana.
Kipindi cha Msumari wa Moto.
Aha. Oho.
Yeah, asante kwa wewe ambaye umetutazama kwa dakika hizi zote kutoka hapa Discount Center Mwenge, tawi jipya kabisa hili la Discount Center, sehemu ambako kuna furniture zenye ubora mkubwa sana, ndipo eneo ambapo tumekuwa tukifanya mazungumzo haya.
Yeah.
Lakini pia shukrani kwa timu nzima ya production, cameraman Awabi, Chuma Constantino, mzee wa Kisarawe, lakini pia asante kwa Romi 255 na dereva wetu Bwana Rama. Rama bwana, uturudishe salama, sie bado tunategemewa na taifa hili.
Simsahau mtu kaka.
Nani tena?
Yule kama kuna aliyesahaulika.
Bana, malizia kama kuna mtu bana.
Mimi sikumbuki.
Si tuondoke hapa.
Rama nilimuona lakini amebeba maji, lakini sina hakika kama ni maji hapo kwenye.
Huu ni msumari wa moto.